E bwana, video hii inaenda kukuonesha jinsi Rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1975 alivyokutana na Malkia Elizabeth moja kwa moja.
The Tanzanian coat of arms is decorating Victoria Station in London. For this week, Britain and her royal family welcome a most important state visitor, a politician who is widely respected the world over.
Hapa yuko London moja kwa moja, anaingia na treni hapa, anaenda kuonana na Malkia. Yes, hapo kama unavyoona Mwalimu Nyerere anasalimiana moja kwa moja na Malkia Elizabeth.
President Julius Nyerere of Tanzania. Queen Elizabeth and Prince Philip are there to greet him, as well as Prince Charles, Princess Anne, and other members of the family.
Kipindi hicho wote ni wadogo kabisa, na kama unavyoona Malkia bado ni mbichi, ni mbichi kabisa, na mwalimu bado hata mvi ni tabu kidogo.
It's a right royal welcome for this most unpretentious and modest of heads of state.
Hapa pia anasalimiana na viongozi wengine kadhaa akiwemo Prince Charles ambaye ndiye anayechukua mikoba ya mama yake na kuwa mfalme wa Uingereza baada ya kifo cha mama yake.
This is President Nyerere's first state visit to Britain, although he's been to Britain privately on previous occasions. The state visit will last 4 days.
Nyerere alikuwa ni mmoja ya viongozi wenye heshima kubwa duniani, ndiyo sababu amepokelewa kwa heshima kubwa na Malkia Elizabeth. Kama unavyosikia hapa mbele ya Malkia, wimbo wa taifa la Tanzania unaimbwa live kabisa. Kwa hiyo kama hupo popote, simama na wewe kwa ishara ya kutoa heshima kwa wimbo wa taifa.
Outside the station, the guard of honor is mounted by a detachment of the Scots Guards.
Kwa heshima, Mwalimu Nyerere amepewa nafasi adhimu ya kukagua gwaride lililoandaliwa kwa ajili yake kwa heshima kubwa aliyokuwa nayo.
Before the state drive to Buckingham Palace, there's the formality of inspecting the guard. Now it's time for the people of London to welcome the president as he makes the traditional journey in horse-drawn carriage to Buckingham Palace with the Queen.
Hapa sasa ni nafasi ya watu wa London kumpokea na kumkaribisha mgeni huyo muhimu kutoka Afrika.
State drives are occasions for the Queen to present her guests to the people.
Hivyo Mwalimu Nyerere pamoja na Malkia Elizabeth wanaingia katika gari hili la kitamaduni moja kwa moja kwenda katika hekalu la kifalme. E bwana, hii ilikuwa ni zaidi ya vuta ni kuvuta.
Tanzanian nationals join in greeting their president.
Kama unavyosikia ni shangwe la kufa mtu, jiji zima la London limefungwa kwa siku hiyo ambayo Mwalimu Julius Nyerere, rais wa Tanzania, aliingia katika jiji hilo.
Today, it seems that almost the whole of London has turned out. After the state visit, President Nyerere plans to go on to the Netherlands and Belgium, where he'll visit the headquarters of the European Economic Community in Brussels.
Kumejaa wenyeji wa Afrika wengi, wa Tanzania ambao wanaishi huko, lakini na wazungu pia walikuwepo wengi wakishangaa mtu huyo muhimu sana aliyetembelea jiji la London na Uingereza kwa ujumla. Kama unavyoona jiji la London limefungwa, ni heshima kubwa aliyokuwa nayo Mwalimu Nyerere, heshima isiyomithilika, isiyosimulika.
Tanganyika became independent and a member of the Commonwealth in 1961. In 1964, she was joined by Zanzibar to become the United Republic of Tanzania.
Kitu ambacho inatakiwa ukumbuke ni kwamba Tanganyika ilipata uhuru kutoka kwa Mwingereza, ama tunaweza tukasema kutoka Umoja wa Mataifa, kwa sababu Uingereza ilikabidhiwa Tanganyika ili iisimamie mpaka iweze kujitawala yenyewe.
Since then, the country has been guided by this most influential of African leaders, described by the former President Giri of India as held in respect wherever men rate enlightened principles above convenient expedience.
Kwa hiyo Tanganyika ilipewa uhuru rasmi na Umoja wa Mataifa na Mwingereza akaondolewa Tanganyika mwaka 1961, lakini baadaye baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwezi Januari 1964, Tanganyika na Zanzibar ziliungana mwezi wa 4 na kutengeneza Jamhuri ya Watu wa Tanzania.
Britain and Tanzania have historic ties of friendship, and both are members of the Commonwealth, which has the Queen at its head. This group of nations brings together a population of around 900 million, with different religious and cultural backgrounds, in the cause of common good.
Nyerere kama unavyoona anasalimiana na watu hapa. Ameingia sasa moja kwa moja na Malkia Elizabeth hayati huyu. Hapa Mwalimu Nyerere ameingia katika hekalu hilo la kifalme moja kwa moja, yuko na Malkia Elizabeth wakibadilishana maneno mawili matatu, huku kukiwa kumechangamka kama ambavyo unajionea mwenyewe.
At the royal banquet held later at Buckingham Palace, President Nyerere speaks to these ties. He says, "We rub shoulders in matters of trade, of finance, of politics, and of course through our common membership of the Commonwealth.
Kumbuka Mwalimu Nyerere kipindi hiki alikuwa anaamini sana katika sera za ujamaa, kujitegemea pamoja na heshima ya mwanadamu.
And our joint desire to develop this institution so that it can make a positive contribution to world peace and justice."
Kwa hiyo alikuwa anapambana vikali na masuala ya ukoloni, lakini na masuala ya ubeberu na unyonyaji duniani.
At the royal banquet held later at Buckingham Palace, President Nyerere speaks of these ties. He says, "We rub shoulders in matters of trade, of finance, of politics, and of course through our common membership of the Commonwealth, and our joint desire to develop this institution so that it can make a positive contribution to world peace and justice."
Kipindi hiki ndipo walikuwa katika harakati kali sana za kukomboa mataifa ya Afrika ambayo bado yalikuwa chini ya ukoloni na ubaguzi wa rangi, ikiwemo Zimbabwe, ikiwemo Angola, Msumbiji, Afrika Kusini na baadhi ya nchi nyingine.
In her speech, the Queen praises the President's work in his country to create a society in which the barriers of inequality are being minimized.
Hapa moja kwa moja Mwalimu Nyerere aliweza kutembelea chuo kikuu cha Oxford.
The President also visits the ancient university town of Oxford.
Anaingia ndani huko, ni msomi wa zama hizo, kwa hiyo ni lazima atembelee vitu muhimu kama vyuo vikuu kwa Ya kukutana na wanazuoni na mabingwa wa mambo ya taaluma.
Established in the 12th century, the university now receives students from all over the world. President Nyerere himself spent some of his student days at a British university in Edinburgh, where he is said to have finalized his own unique political philosophy, a philosophy that combined ideas of socialism, Africanism, and human dignity.
Moja kwa moja hapa anaingia katika chuo hicho kwa ajili ya kubadilishana maneno mawili matatu na wasomi humo ndani. Lakini ukumbuke kwamba Mwalimu Nyerere pia alisoma digrii yake ya kwanza na ya pili pia huko huko Uingereza katika chuo cha Edinburgh. Hapa Mwalimu Nyerere ameingia kabisa katika ukumbi wa chuo na sasa atazungumza kidogo na wanazuoni na wasomi hapa chuoni, na atazungumzia zaidi suala la kupambana na ukoloni na ubaguzi wa rangi South Africa.
At the Sheldonian Theatre, the president addresses members of the university on a subject close to his heart, some aspects of liberation in Southern Africa.
Mr. Vice Chancellor and friends, I have talked on the American continent, in Asia and Australia, and in very many countries in Europe about different aspects of the struggle against racialism and colonialism in Africa. I've been doing so since 5 days after the independence of Tanganyika, when I first addressed the United Nations as the Prime Minister of a free country. And I shall be speaking on this subject today again. For Oxford University and its graduates are not unimportant in the development of attitudes. And Britain has more influence in the world than a small, weak, and young country like Tanzania.
There is an attentive audience, including the British High Commissioner in Tanzania.
All that I have been trying to do is to explain the situation as we see it in Tanzania and to indicate the manner in which we shall support the struggle for human dignity in that area of our continent and those three countries.
Hapo Mwalimu Nyerere alisema kwamba yeye amekuwa akipigana sana na masuala ya ukoloni, lakini mambo ya ubaguzi wa rangi, na hayo amezungumza katika majukwaa mbalimbali duniani ikiwemo Umoja wa Mataifa, Marekani na kwingineko, akipingana
And its graduates are not unimportant in the development of attitude. And Britain has more influence in the world than a small, weak, and young country like Tanzania.
There is an attentive audience, including the British High Commissioner in Tanzania.
vikali na masuala ya ubaguzi wa rangi. Sasa na hapo katika chuo cha Oxford ni lazima agusie hilo pia, kwa sababu Uingereza ni taifa lenye nguvu duniani kuliko Tanzania, na hivyo lilipaswa kuwa mstari wa mbele kusaidia kutokomeza mambo hayo.
All that I have been trying to do is to explain the situation as we see it in Tanzania and to indicate the manner in which we shall support the struggle for human dignity in that area of our continent and those three countries. Thank you very much.
Watu wanamshangilia kwa kusema maneno hayo na kwa kusema kwamba Tanzania iko mstari wa mbele kuhakikisha nchi nyingine zinakuwa huru na ubaguzi wa rangi unatokomezwa.
President Nyerere takes advantage of his stay in Oxford to visit the Commonwealth Forestry Institute, which is concerned with both education and research in forestry.
Na hapa sasa ametembelea chuo kinachojihusisha na masuala ya utalii katika Jumuiya ya Madola, kiko ndani ya Oxford University.
He's particularly keen to see the work of this organization because of the emphasis Tanzania is placing on agricultural development. Later, there's also an opportunity for him to visit the headquarters of one of Britain's largest aid agencies, Oxfam, and to speak to some of the helpers.
Hapa pia Mwalimu Nyerere alipata fursa adhimu ya kukutana na watu ama taasisi inayohusika na swala la kutoa misaada duniani, bwana, ili aweze kubadilishana nao maneno ama mawazo mawili matatu.
Many of these people give their time to help the world's less fortunate. For him to visit the headquarters of one of Britain's largest aid agencies, Oxfam, and to speak to some of the helpers.
Hili ni kundi ambalo kimsingi lilikuwa linasaidia watu wanyonge na nchi maskini duniani.
Many of these people give their time to help the world's less fortunate. Next stop, number 10 Downing Street in London, which is the residence of the British Prime Minister, Mr.
Moja kwa moja alienda kwenda kuonana na waziri mkuu wa Uingereza wa kipindi hicho, na anakumbatiana naye na kusalimiana naye kwa bashasha na furaha isiyomithilika.
Harold Wilson. The two men are colleagues of long standing. Mr. Wilson is joined by Mrs. Wilson, Mr. James Callaghan, the British Foreign Secretary, and other dignitaries.
Kutokana na heshima kubwa ya Mwalimu Nyerere, alipewa pia fursa ya kukutana na taasisi zinazohusika na masuala ya mabiashara na uwekezaji mkubwa sana hapo jijini London, na hapa ndipo amekutana na mataikuni na matajiri hao wakubwa, anazungumza nao.
Another glittering occasion in honor of the President, the Lord Mayor's banquet at the Guildhall in the City of London, gives the President a chance to meet and address the business and finance community of the city.
My Lord Mayor, Your Highnesses, Your Excellencies, ladies and gentlemen.
He then has this to say.
The City of London has considerable resources of skill and finance Which could be invaluable for our development.
There's an absorbed audience as he says,
I can see every reason for future cooperation between us. We in Tanzania cannot sensibly isolate ourselves from financial centers of the world like the City of London.
He then continues.
This means that I can give you two quite definite assurances.
The president goes on to say,
The first assurance is that we shall always want to do business with you. We shall want to borrow and we shall want to buy. Centers of the world like the City of London.
Mwalimu Nyerere hapa anawasalimia wote na kumshukuru meya wa jiji la London kwa fursa hiyo adhimu, lakini huku akisema kwamba kutokana na
He then continues.
This means that I can give you two quite definite assurances.
uchumi mkubwa wa jiji la London itakuwa si sawasawa nchi ya Tanzania ikajifanya kuitenga London, na amewaahidi wana London kwamba
The president goes on to say,
The first assurance is that we shall always want to do business with
nchi yake ya Tanzania itafanya biashara na London na itafanya kwa kukopa na hata kwa kununua kwa keshi.
you. We shall want to borrow and we shall want to buy.
Watu walishangilia na mwisho wa siku waliweza kupata kinywaji kidogo.
and the president receives a grand ovation from one of the world's great business communities. St. James's Palace in London, once a royal residence. Representatives of foreign powers are still accredited to the court of St.
Lakini hapa alipata fursa ya kukutana na mabalozi na viongozi mbalimbali wa dunia hasa kutoka Afrika.
James. It is there that President Nyerere receives ambassadors and high commissioners of Commonwealth countries.
Hapa atakutana na Wakenya, wa Ghana na watu wengine mbalimbali hapa hapa London.
The High Commissioner of Kenya. Then a representative from the Pacific. The Ambassador of Saudi Arabia. The state visit is now over, but at Claridge's Hotel there's a meeting of the Britain Tanzania Society.
Hapa Mwalimu Nyerere alipata tena fursa ya kukutana na Watanzania wanaoishi kule Uingereza.
President Nyerere welcomes members, many of whom are former British residents in Tanzania who retain an interest in the development of their former home.
Alikutana na wale wakoloni waliokwisha kuondoka ambao walikulia Tanganyika baada ya kupata uhuru wakarudi makwao kwa Uingereza. Lakini pia alikutana na makamishna na viongozi mbalimbali wa kiserikali wa Tanzania ambao wako kule Uingereza, na pia alikutana na wanafunzi wa Kitanganyika na Kitanzania kwa ujumla ambao walikuwa wakisoma huko Uingereza, na mwisho wa siku wakamvisha hii kama kumbukumbu.
Other members of the Tanzanian government are also present. Finally, the Mwalimu meets some of the 1,000 Tanzanian students who are studying in Britain and is presented with a token gift. It's a suitably informal end to a visit to Britain by one of Africa's most respected leaders, Julius Nyerere.